Jijini Kisumu lake Father John Pesa si geni kwa Wakenya wengi. Ni kanisa ambalo limekuwa katika mawanda ya wanahabari kwa muda sasa. Baada ya kupokea habari kwamba kunao waumini ambao huenda wamezuiwa kwa kufungwa minyororo katika kanisa hilo ili waombewe wapate uponyaji, wanahabari wetu walipiga mbizi kubaini ukweli wa mambo. Kwa uhondo kamili, huyu hapa Winfrey Owino na makala ya minyororo ya pesa ambayo nitakuacha nayo. Endelea kutazama KTN News. Jina langu ni Zubeida Koome, mkalimani wa ishara ni Meresha Owiti. Endelea kutazama. Kwa heri.
Hili ni jiji la Kisumu. Kilomita 5 kutoka katikati mwa jiji hili kuna mtaa wa Mamboleo. Mtaa huu unapatikana kwenye barabara kuu ya Kisumu Vihiga, lakini kabla ya kufika eneo la mlima wa Riat, kanisa maarufu la Holy Ghost Coptic Church linapatikana hapa. Baada ya kupokea madai ya visa visivyo vya kawaida, tuliamua kuingia kanisani humu na kwa njia fiche kubaini mbivu na mbichi. Tulihudhuria ibada. Hapa kila mtu amevalia nguo nyeupe, ila baadhi ya washiriki Jumapili hii wanaonekana wamefungwa minyororo miguuni. Ugumu wa kutembea unadhihirika wakielekea kutoa sadaka kwenye altari. Kanisa hili linaongozwa na Father John Pesa. Pesa huendesha ibada zote kanisani humu.
Yesu Kristo be noweni ji to an atiyo ni Yesu. An
Baada ya kila mhubiri kuingia na kutulia, anaingia akisindikizwa na vijana wenye umri mdogo wasaidizi, huku waimbaji nao wakipaza sauti zao. Kwa kawaida, ibada inapokamilika, washiriki huenda nyumbani. Hapa ni kinyume. Kila mtu anayehudhuria ibada anaishi kwenye majengo ya kanisa hili. Walio na minyororo wanarejea kwenye vyumba vyao.
Gino ne theko, donge iwinjo ka microphone.
Oh, in jogini.
Askofu Pesa ndiye wa kwanza kutoka kanisani, akifuatwa na vijana wasaidizi wake, kisha waumini wote wanafuata. Wote wako kwenye foleni. Wanapofika nje ya jengo, washiriki wanamsalimia na kumjulia hali askofu. Lakini je, ni kina nani hawa waliofungwa minyororo kanisani? Kijana huyu mdogo ni mmoja wao. Anasema ni mwanafunzi katika shule ya upili ya Otieno Oyo. Anatusimulia kwamba alikuwa na uvimbe mguuni uliokuwa umegharimu familia yake pesa nyingi kuutibu. Baada ya kujaribu hospitali nyingi, aliletwa kanisani humo mwaka 2020 na sasa amepata tiba. Mara nyingi huwa hapa kanisani kufanya kazi ya kujitolea.
Sometimes Baba's got a library. You can take your time, your free time to read some things, to understand more, not only in the Bible, but also in geographics. We do learn many things. Also in foods, how people live. I have gained a lot. And also, if you can do computer, also you have computers here.
Father Pesa anasema yeye hupata wagonjwa wanaoletwa na watu wenye masomo na mali ya juu. Peter Ogutu anadai kuwa mtoto wa profesa na alijiunga na kanisa hili baada ya kutoka kwenye kanisa la Kianglikana.
Hapa watu wapigwi, hapa watu wamewekwa polepole, tunaimba, tunaombewa. Jumapili tunaenda kwa kanisa, kama siku katikati ya wiki hivi tunakuja kwa maombi na mafunzo nyingi sana, sio hata ya Biblia, ya mambo mingi kama ya jiografia pia.
Anasema alikuwa kwenye hospitali ya Mathare lakini alipona alipojiunga na kanisa hili miaka 4 iliyopita. Ijapokuwa wengine huletwa hapa kwa hiari yao, kuna baadhi yao ambao hushurutishwa na kuletwa mahali hapa kwa lazima, mara nyingi na familia zao. Katika pilkapilka zetu za kuyanasa matukio kisiri, tulipatana na Brian Onyuro, mmoja wa wafungwa hapa. Amekuwa akizuiliwa hapa kwa zaidi ya mwaka mmoja. Inasemekana kuwa ana akili pungwani, lakini mazungumzo yetu yanaibua maswali zaidi kumhusu. Anatuomba simu ili aweze kumpigia dadake. Inatushangaza kuona kwamba ameishika nambari ya simu ya dadake kichwani na hahitaji kurejelea mahali popote.
They cheated me.
That.
I escort them to town, to Kisumu,
Yeah. Yeah. From where?
from Miwani,
Oh.
get some cash for the youth,
Yeah.
empowerment.
Yeah.
Just those youths around the place I used to come.
Oh, okay.
And I accepted.
Simu hiyo ya Brian nusura itutie matatani na Askofu Pesa.
Nwawacho ni kowuoyo gi jo media to wan onge tiende mondo jatuowa owuo gi ng'ato manie article marwa mwandiko. Mana ka ng'atni okwa rusa to owuoyo ga awuoya jatuo luongo aluonga koro owuoyo ga awuoya hadharani maber.
Uchunguzi wetu ulidhihirisha kwamba Brian alishurutishwa kuja hapa na shangazi yake Disemba mwaka 2021. Anadai shangazi yake alitumia marafiki wake wawili kumleta hapa.
When I landed here with them, I met my aunt.
Here.
Not exactly in this room, in another room.
Yeah. But within the compound.
Yes, exactly.
Yeah.
Brian ana umri wa miaka 27 na ni mtoto wa kiume wa pekee katika familia ya mayatima watatu. Anasema alikuwa mvuta sigara kabla kuletwa hapa baada ya kutofautiana na jamaa zake kwenye suala la urithi wa mali.
Kuna barua yoyote ya daktari ambayo ili kutoka kwa psychiatric ambayo ilimrefer huko ili apelekwe huko? Ndio nasema kuna daktari fulani kuna daktari aliandika ya kwamba apelekwe huko. Hakuna daktari.
Na si unasikia anakubali alimpeleka. Sasa hebu muulize alifikaje huko.
Tulipokuwa na yeye Oyugis, nikamwacha nikuja half term, nikapigiwa simu ya kwamba amerukwa na akili, alikuwa anafanya vitu zingine zenye sio kawaida. Akarudi akaweza kuletwa nyumbani, tukakaa na yeye kidogo, lakini akatoka karudi nyumbani tulikozaliwa. So after some times my aunt akanipigia simu akaniambia hali yenye Brian ako sio hali mzuri, akasema anataka tumpeleke Coptic kwa Father John. So alitaka mi ndio anitumie ili tuweze kumfikisha huko, lakini nikamwambia kulingana na story ambazo nimesikia siwezi mfikisha ama siwezi husika kumpeleka Coptic.
Fiona anasema kumwokoa ndugu yake kutoka pale ilimgharimu zaidi ya shilingi 12,000. Pia anatuambia jinsi watu katika kanisa hilo walikasirishwa na uamuzi wake wa kutaka kumtoa ndugu yake pale.
So he told us that we asked for the amount of money. Then he asked me a question that if you are renting a house for the least money that you could, how much could that be? And I told him that around 1,000 shillings, because he gave it the house with the worst conditions. Then I told him 1,000 shillings. Then he asked me, for how long has Brian been there? Then I said 12 months. So he told me to multiply that 1,000 by 12. Then it came to 12,000. So he told us that we were supposed to pay 12,000 before we had him released.
Waliwafukuza baada ya kulipa pesa hizo. Kisa cha Brian ni kimoja tu kati ya visa vya wengine wengi wanaozuiliwa hapa kinyume na matakwa yao. Vyumba wanavyolala vimezeeka na hata havina mwangaza wa kutosha. Mara nyingi utapata vyumba hivi vimefungwa kwa nje. Ndani ya vyumba hivyo mna ndoo wanazotumia kwa haja ndogo na kubwa.
Choo mnaenda wapi?
Hapo kwa hizo vibuyu.
Nani anamwaga?
Chakula ni mara mbili tu kwa siku, kikombe cha uji asubuhi na chajio. Wanasema kuona jua ni mara moja.
Nilikuja kwa matibabu kidogo ya kupunguza nini tamaa ya miraa.
Huwa mnatoka nje ama mnafanyiwa chochote? Huwa mnatoka nje
Okay, hatutoki nje mpaka Sunday.
Sunday peke yake?
Ya Sunday pekee.
Tukiwa hapa tuliweza kushuhudia baadhi ya wafungwa wakifanya kazi bila malipo huku wakiwa wamefungwa kwa minyororo. Huyu hapa anapaka rangi ukuta akiwa amefungwa minyororo miguuni.
Kazi gani ambayo nyinyi mnafanya kama nafigwa na nyororo? Kazi gani? Mtu kama anajua kupaka rangi, tunataka kujua kama amepona kweli, ili tutoe hiyo nyororo. Tunaona anapaka rangi vizuri, basi tunajua huyu nyororo atolewe kwa maana amesapona. Lakini kama bado yeye iko kali, atamwagiwa we rangi hiyo, na kutusi hata wewe. Kutumia wagonjwa ni ngumu.
Lakini je, Askofu John Juma Pesa ni nani?
Nilifufua mtu mmoja hapa Seme ambaye msichana wake ambaye anaitwa Mrs. Dr. Mioyo alisema baba yangu, ndugu ya baba yangu Ojing Kamburi ana mgonjwa sana, na kama tunaweza kwenda, naweza chukua wewe na gari yangu tuende. Tulienda tukapata Eristariko Kech Kamburi Seme hapa, nikakuta kama ameshakufa. Wakasema sasa kama ameshakufa namna hii utafanya nini? Nikatoa watu nje, nikaombea yeye Ojing Kamburi, Aristariko Kech Wuod Mbori alifufua mpaka akakaa mwaka nyingi. Sasa sijui kama ameshakufa kifo tena.
Utampata akiwa amevalia nguo nyeupe ama kanzu ya askofu akiongoza ibada. Anasema yeye ni bikra, hajawahi kuwa na mke wala mtoto. Anaeleza kwamba ni mtumishi wa Mungu anayezungumza kwa upole.
Maneno mingi ya kuponya watu, mimi naombea watu kwa upole tu, sio kufanya kelele au kulazimisha Yesu ati Yesu ponya huyu kwa jina lako. Yesu ni rafiki yetu, tunaomba yeye maneno pole na anasikia.
Anapoulizwa kuhusiana na mbinu duni anazozitumia katika matibabu, anasema
Iko katika kitabu. Nyororo sio sasa. Nyororo alianzishwa wakati wa Yesu Kristo, hata wakati wa zamani sana, wakati wa Lut, wakati wa Ibrahim walifunga wa wasimu na nyororo. Vile ng'ombe kichwa yake mbaya anafungwa nyororo, farasi wa kichwa yake anafungwa nyororo, basi anatulia.
Askofu Pesa anadai kwamba yeye hupata pesa kutoka kwa Wasamaria wema na sadaka, kwa vile kanisa lake limewavutia watu kutoka hata nchi za kigeni.
Ma president ine walijua kama mimi naombea watu, walijua vizuri sana. Sio mimi naiba kutumia maombi, sikufanya polepole au kuiba au kisiri. Nafanya kihadharani, watu wote wanajua, kutoka Amerika, kutoka wapi.
Taarifa za hali wanayoishi watu hapa ziliweza kuwafikia maafisa wa usalama katika kaunti ya Kisumu. Maafisa hao wakavamia kanisa hilo Januari mwaka huu. Hata hivyo, hakuna aliyekamatwa kwani polisi wangali wanasubiri amri ya koti. Katika uvamizi huo tulipata watu zaidi ya 20 wamefungwa pale ndani katika vyumba tofauti tofauti.
Hao watu wamekuwa wakiweka na mateso, mkimpea vitu aniletee, wanabadilisha na wanatumia kwa vitu zao.
Kwa upande ya chakula pia siwezi support ni mzuri. Iko average. Haiko average, iko below.
Vile vile tunakaa na mavi hapa ndani.
Nilienda na dadangu anaitwa Rosemary Atieno. Sasa nikafungiwa hapa hivi, nikakuwa nasulubiwa tu nikipigwa.
Nguvu ndio inaisha. Wanapea si chakula, lakini usipoomba, tunaomba sana.
Tulitaka sana kujua mbinu anazotumia askofu huyu anapowachukua watu na kuwafunga minyororo. Baada ya uvamizi huo, tukarudi kuchunguza tena. Wakati huu nilijifanya kuwa na ndugu anayetumia mihadarati, ikabidi nidanganye nimeolewa nchini Nigeria. Niliwasili kwa kutumia usafiri wa bodaboda. Mara tulipowasili, tulipelekwa kwenye ofisi. Tulipohitajika kujitambua, tulitumia majina tofauti ili tusitambulike.
Agnes Anyango.
Tukiingia, tunapatana na kina dada wawili wanaotafuta nafasi ya kumleta mtoto wa marehemu dadao. Ni msichana wa miaka 17 anayeugua kifafa. Mwanzo, Askofu Pesa anasita akisema kuna kesi kotini inayomzuia kuchukua watu. Kisha tena anaonekana kujipiga kifua kwamba amewahi kushinda kesi aliyokuwa ameshtakiwa kwa kuwanajisi vijana watano.
Nyara osemaka ndalo moko maka nanindo gi chwo abich man mamako. Chwo achwoa kik iwe ni nyiri. To kata nyiri ka un kama ka un abich, ng'ama dimaki manind kodi gi thuon. Eh? To gin nyiri abich be. Inind gi ma, inind gi ma, inind gi ma, ma giromo abich. Gima kata jojela kuma notero odagi kwenda huko mago miriambo.
Pia anatueleza jinsi amekuwa na uhusiano mwema na marais wote watano wa taifa hili. Kulingana na Pesa, masaibu yake yanaletwa na kujiunga na jeshi la kisiasa la rais wa sasa na kukataa kujiunga na anayedaiwa kuwa kiongozi wa kisiasa eneo la Nyanza.
Luwo Ruto. We luwo Ruto, ka ok iluwo Ruto to kari ka ok ibi leme. Akoni guok ong'iyo kama omuode ang'o?
Ili kumleta mgonjwa wetu hapa, askofu huyu alituambia tuje na barua ya chifu au naibu wake ili kuhakikisha sisi ni watu halali. Akasema pia tuje na wagonjwa wetu. Tulipomuuliza itatugharimu pesa ngapi, alisisitiza kwamba ni lazima amuone mgonjwa kabla ya kutaja pesa tutakazohitajika kulipa.
Wach. Ang' nirite nade ka in Nigeria?
Adhi wuoyo gi adhi manyo ng'ato manyalo biro galime kelone chiemo ka oro pesa dong'.
Onge wach, ok wanyal tamore, kata wan gi weche mang'eny kamano. Ok wanyal tamore nikech ji umia.
Mwezi jana, idara ya afya katika kaunti ya Kisumu iliwasilisha kesi kotini ikitaka eneo hilo lifungwe. Kwenye kesi hiyo, kaunti inataka kanisa hilo lifungwe kwa kuweka wagonjwa mahali chafu, kuwaweka wagonjwa bila idhini ya kisheria na vilevile kukiuka sheria za afya ya umma. Koti bado haijatoa uamuzi. Gregory Ganda ni waziri wa afya katika kaunti hii. Ametupilia mbali madai ya askofu huyo kwamba anapigwa vita vya kisiasa. Ganda anasema kaunti ilipata ripoti kutoka kwa wananchi na ikachukua hatua ya kisheria.
Whatever is going there is demeaning to human being. It's against human rights. It's against all sorts of ethics. It is unacceptable in this kind of standard. And I would call it, maybe it is a cult, because I don't understand how people of sane mind could be chained and be able to walk around and accept. And I don't know what he's using to be able to keep those people there, because normal people would fight and make a lot of noise.
Kama mhudumu wa afya, Ganda anasema pia huenda ukosefu wa huduma za matibabu ya kiakili unachangia wananchi kuchukua mkondo huu. Anadai kwamba katika eneo la magharibi kuna hospitali moja tu inayoangazia masuala haya.
Now, a medical institution is not just any place that you confine people. It has to be registered by the board. It has to be inspected and registered and must have practitioners who are certified to be able to practice mental health. There are no people in that place who are certified to take care of mental health. There's no psychiatrist, there's no psychiatric nurse. Whoever there are not certified to be doing whatever they're doing.
Mwanasaikolojia Linet anasema kuwaweka watu katika hali hiyo hudhuru afya ya akili zao. Anairai serikali kudhibiti makanisa ili kuwalinda wananchi.
Being that it's a church and people know it as a church and maybe the people who believe in it, I think that what should be done is, is there a way that this man can be supported so that he can have professionals to help handle these people and then transfer them to the proper institutions that can help? Some 2.5 years ago, we had tried going there to talk about the same thing because people are talking about it. But unfortunately for us, we were not even able to see the pictures you've shown me.
Vilevile, Yogo anasema kuwazuia watu walio na shida ya matumizi ya dawa za kulevya huenda kukawaathiri zaidi.
Like maybe someone would be having anxiety, or for example, someone had substance use disorder. If they're chained and put in such places, then it means that they can also pick up other mental issues, especially like depression. Someone can even become to an extreme. They can even pick up bipolar. They can even become schizophrenic. So we need to be very careful because that means that people can also have co-occurring mental health issues.
Semeni, semeni, wachuru wate.
Kwa sasa, Askofu Pesa anaendeleza shughuli katika kanisa lake kama kawaida, huku familia ya Brian wakitafuta matibabu zaidi. Wakati huo huo, kaunti ya Kisumu haiwezi kuchukua hatua yoyote hadi mahakama itoe amri.
Because the condition that my brother is in is not a pleasant one. So the first thing that we have to do is seek medical attention, because he's so withdrawn. We have to seek medical attention so that we can know what's next.
But my honest opinion, my professional opinion is that it's wrong. It needs to stop.
Aya, jogo wacho bulu, eh? Wacha waseme, watachoka usiku watalala.